Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Radosports TV. Kama ndo kwa mara ya kwanza unafungua chaneli hii na bado hujasubscribe na bado hujawa mwanafamilia wa chaneli hii ya Radosports TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali na usipitwe na chochote ambacho tukidropisha kupitia channel yako pendwa kabisa ya Radosports TV. Klabu ya Simba imekuwa ni klabu ya kwanza kabisa Afrika Mashariki kuweza kuleta VAR katika ukanda huu, na klabu ya Simba ndo klabu pekee ambayo imeweza kuleta VAR Tanzania. VAR system ni system ya kisasa kabisa ambayo imekuja kukomboa soka la duniani, kupeleka katika viwango vingine ambavyo viwango hivyo ni kuweza kupitia yale madhaifu ya marefari na kuweza kupatia solution kwa yale matatizo ambayo yatakuwa yamebainika. Klabu ya Simba itapata faida kubwa kwa kuweza kuleta VAR system kwa hapa Tanzania, kwa sababu watapata haki zao zote ambazo wamekuwa wakizipoteza katika mechi mbalimbali. Pale ambapo unatumia VAR basi inakuwa kwao ni faida kwa klabu ya Simba, kwa sababu kuna baadhi ya magoli au kuna baadhi ya vitendo ambavyo sio vya kawaida vimekuwa vikifanyika katika mechi zao, lakini kwa hivi sasa itakuwa ni faida kwao kwa sababu vitakuwa vinaonekana na vitafanyiwa uamuzi baada tu ya kuweza kuonekana katika VAR. Lakini klabu ya Simba itajivunia kuweza kuandika kwenye historia ya kuweza kuleta VAR Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu ndo klabu pekee ambayo inawakilisha Afrika Mashariki, lakini vile vile mpaka Afrika ya Kati, ndo klabu pekee ambayo imeweza kufanya hivyo, na mpaka hivi sasa ndio klabu ambayo inatajwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Lakini vile vile nguvu ya mashabiki ambayo kama tunafahamu wameweza kuruhusiwa kuweza kuingia na mashabiki zaidi ya 60,000, wakimaanisha kwamba uwanja wa taifa wote ukiwa umejaa, klabu ya Simba itapata nguvu kubwa sana, na kama tunavyofahamu shabiki ni mchezaji wa 13, basi klabu ya Simba itafaidika na pamoja na mashabiki ambao wataingia kwenda kuishangilia klabu hiyo. Na vile vile kama mechi itakuwa usiku, kama muda ambao uliweza kupangwa katika mechi iliyopita mida ya saa 4 usiku, basi itakuwa ni mechi nzuri na ni mechi ambayo kiukweli Simba watahitaji pointi 3 tu ili waweze kusogea mbele. Watahitaji ushindi kwa sababu tunafahamu kila mtu lazima aweze kushinda nyumbani, lakini kwa usaidizi wa VAR tunaamini kabisa klabu ya Simba itaanza na matokeo mazuri nyumbani. Lakini swala la pili ni kuweza kuombea aweze kufanya vizuri katika uwanja wa ugenini huko katika nchi ya South Africa. Tunaamini kabisa klabu ya Simba itaendelea kuwakilisha vizuri Afrika Mashariki, lakini vile vile kuwakilisha Tanzania kwa nguvu ya mashabiki, lakini vile vile kwa nguvu ya VAR, kwa sababu VAR inatoa haki na wala haipingi haki ya mtu. Tunaamini kabisa klabu ya Simba itapata mafunzo maalum jinsi gani ya kuweza kucheza na hiyo kitu VAR, lakini vile vile watapata mafunzo maalum kwa sababu ya kuweza kuingia bila kuwaza VAR, lakini vile vile bila kuwa na wasiwasi na sistimu hiyo ambayo ni ngeni kwa huku Afrika Mashariki na Kati. Klabu ya Simba ni klabu pekee ambayo kiukweli Watanzania wote na Afrika Mashariki pamoja na Kati inabidi tuiunge mkono kwa sababu ya jitihada zote za kuweza kuendelea mbele, kwa sababu tunafahamu ndio klabu pekee ambayo imeweza kubaki na ni klabu pekee ambayo inawakilisha ukanda huu, na ni kiukweli tunahitaji kuweza kuisapoti kwa kila hali na mali. Asante.